Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki. Kipindi kilichopita niliongea na wewe juu ya utangulizi ambao nilikuwa ninawakumbusha Wakristo kutambua na kuelewa kwamba wanavyo vita ambavyo wanapambana navyo, wanavyo vita wanavyopambana navyo, na pia wanavyo vita wanavyokabiliana navyo. Kwa hiyo cha kwanza nikakusii uwe na ufahamu huo, uwe na uelewa huo kwamba Mkristo anavyo vita vinavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuwa na ufahamu na uelewa na utambuzi ni kitu cha muhimu sana. Kokote unakoenenda, kokote unakoelekea, kokote unakofanya shughuli zako, kokote unakofanya biashara zako, uwe na uelewa na ufahamu na utambuzi ya kwamba vipo vita vya kiroho au kwenye ulimwengu wa roho vinavyofanya kazi ya kupambana na Wakristo au na wewe Mkristo. Kila mmoja ana vita vyake anavyopambana navyo, lakini vita hivyo nikasema vinaonekana tu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kipengele cha pili nataka uelewe wewe Mkristo kwamba ingawa vipo vita vinavyopambana na Wakristo, na vita hivi si vya kimwili, kwa sababu vingekuwa vya kimwili tungeviona, lakini vyenyewe vinavyopambana na sisi si vya kimwili, havionekani kimwili. Lakini jambo unalotaka ulielewe wewe Mkristo, ingawa vita hivi ni maalumu kwa kupambana na wewe au wewe ya kupasa na wewe upambane navyo, unachotaka upate elimu ya kuelewa au upate ufahamu au utambuzi, unahitaji kuelewa kabisa kwamba ingawa tunapambana na vita hivi, lakini sisi tunaenenda katika mwili. Sisi ni watu wa kimwili. Maana yake sisi tunaonekana kimwili, tuna mwili, tunaenenda kimwili, tunazungumza na kutamka na kusema na kuongea kimwili. Tunaweza kuugua kimwili, tunaweza kushambuliwa kimwili, tunaweza kuchoka kimwili, na tunaweza kuugua kimwili, tunaweza kuhisi njaa kimwili. Na kila jambo linaanzia kwenye maisha kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sisi tunaenenda kimwili, ndio nataka uelewe ndugu Mkristo. Tunazungumza asilimia kubwa katika kimwili, tunaamua katika kimwili na tunawaza na kufikiria katika kimwili, lakini vita tunavyopambana navyo haviko kimwili, na sisi tuko kimwili. Kama nilivyosema, tunaenenda katika kimwili, na nilisema kwenye utangulizi, haiwezekani kupigana vita wewe ukiwa kimwili, alafu huyu unayepigana naye hayuko kimwili, anaonekana tu kwenye ulimwengu wa roho. Na sio tu kuonekana kwenye ulimwengu wa roho, hata kupigana kwake anapigana kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake kwenye macho ya nyama unayepigana naye umuoni, Alafu wewe huko kimwili unashughulika na vita vinavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Sio kazi rahisi wala sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Kwa hiyo lazima uwe makini, uwe mwangalifu kwamba vita ninavyopigana navyo vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho, lakini mimi ninaonekana kimwili, ninatembea kimwili, ninazungumza kimwili, ninawaza kimwili, ninatamani kimwili, nafikiria kimwili, ninatenda kimwili, na hata wakati mwingine ninaweza kupigana kimwili, na hiki ninachopigana nacho siwezi nikakishika. Ni kazi ngumu ndugu wapendwa. Kwa hiyo elimu nyingine ambayo nataka nishirikishane na wewe Mkristo, ukishaelewa kwamba sisi Wakristo tunapambana hivi vita katika kiroho au katika roho, atupambane navyo katika kimwili. Jambo la pili, unahitaji uelewe kwamba sisi ni wa kimwili tu, tunaenenda tu kimwili. Kwa hiyo vita hivi vina uwezo wa kutushinda, vina uwezo wa kutusambaratisha, vina uwezo wa kutupiga kama na sisi tutaamua kupambana na vita hivi kimwili kimwili, kama tulivyo kimwili kimwili na tunapambana kimwili kimwili. Yatupasa twende huko kwenye ulimwengu wa roho, huko ambako vyenyewe viko kiroho, na sisi tuende huko kwenye ulimwengu wa roho tuweze kupigana katika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo na sisi tuache katika hali ya kimwili, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunabeba silaha zinazoonekana kwenye ulimwengu wa roho. Ingawa sisi tunaonekana kimwili, tunaenenda kimwili, tunalala kimwili, tunaamuka kimwili, tunaamua kimwili, tunatekeleza kimwili, lakini tukiwa na silaha zinazotuwezesha kuona kwenye ulimwengu wa roho na kufunuliwa vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa roho, vinavyojidhihirisha kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa kuwa tuna silaha, zile silaha zenyewe kazi yake hazienendi kimwili. Silaha hizi ambazo tunahitaji kuzitumia kwenye ulimwengu wa roho ili tuweze kupambana na hivi vita vinavyoonekana au vinavyopigana kwenye ulimwengu wa roho, tuweze kuzitumia vizuri hizi silaha ili tuweze kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Paulo anatupa tahadhari, anatupa angalizo, anatupa onyo kwamba Wakristo kuweni hodari, kuweni waangalifu, hivi vita sio vya kawaida, kwa sababu ninyi mnaenenda kimwili, lakini vita mnavyopigana navyo havionekani kimwili. Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu, tuwe na uelewa tu katika mafundisho haya, ni uelewa. Kwa hiyo cha kwanza, tambua tunapambana na vita, na vita tunavyopambana navyo vinaonekana katika ulimwengu wa roho. Lakini jambo la pili, elewa kwamba sisi vita hivi tunavyopambana navyo, sisi tunaenenda kimwili, tukiwa na maana sisi ni damu na nyama, tunaonekana kiurahisi kwa hawa maadui ambao wanajigeuza, wanaonekana tu kwenye ulimwengu wa roho. Kupambana nao, kupigana nao, wapendwa, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Lazima uwe na mbinu, hata kama unaenenda kimwili, uwe na mbinu zinazoweza kukusaidia kupigana kwenye ulimwengu wa roho.
Na nataka nikuhakikishie, wapo Wakristo ni wazuri sana kwenye huu ulimwengu wa roho, wanapigana vizuri sana. Wakiamua kutema cheche wanatema, na hata wale wanaopigana nao wanatambua kabisa hawa watu sio wa kawaida. Ni kwa nini wako vizuri? Kwa sababu wametambua wao wako kimwili, wanaenenda katika kimwili, wanazungumza katika kimwili, hata kulala wanalala katika kimwili, lakini wanajua jinsi ya kupigana kwenye ulimwengu wa roho, jinsi ya kupigana kwenye vita vinavyoonekana katika vita vya kiroho. Bila kuwa na uelewa, kuwa na ufahamu na utambuzi, ndugu mpendwa, hauwezi ukashinda vita vinavyopambana na sisi, ambavyo Paulo anatuhimiza kwamba lazima tupambane navyo, hatuwezi tukavishinda. Asubuhi hii unapokuwa unaamka, kabla hujaanza shughuli zako na kazi zako, nikusihi ndugu mpendwa, nikushauri ndugu mpendwa, nikutie moyo ndugu mpendwa, nikuimarishe ndugu mpendwa, kwamba tambua, ingawa tunapambana na vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, sisi tunaenenda kimwili. Kwa hiyo adui anaweza akatumia huo udhaifu wetu, kama hatutasimama vizuri, kutupiga kimwili. Kwa hiyo yakupasa uwe vizuri sana kwenye maisha yako ya kiroho, ili kwenye ulimwengu wa roho huko ambako kuna vita vinavyojidhihirisha na kupambana na sisi, uweze kuwa mpiganaji mzuri. Ho, Mungu atusaidie. Maana bila kuwa wazuri kwenye ulimwengu wa roho hatuwezi tukavishinda. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Tupe uelewa na ufahamu na utambuzi juu ya vita vya kiroho, kwamba kweli Paulo anatukumbusha na kutuamuru tupambane na kukabiliana na vita ambavyo vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho, na kuzibeba silaha, mbinu ya kupigana na silaha hizi zinazoonekana kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama sisi tunatembea kimwili, hata kama sisi tunaonekana kimwili, tukiwa vizuri na kuzibeba silaha tutashinda vita. Mungu akuinue tunapokuwa tunaendelea kutafakari fundisho hili, akutoe hatua fulani ya chini kukupeleka hatua ya juu, akuinua, kukuimarisha, kukufanya imara kwenye vita vya kiroho unavyopigana navyo. Kila mmoja nimesema ana vita vyake, uweze kuvishinda. Tunashindwa tu pale ambapo hatujajitambua na kujielewa. Mungu akulinde sana. Mungu akufungue kutoka kwenye kifungo ulichofungwa, maana hivyo ni vita. Akutoe kwenye laana, akutoe kwenye mikosi, akutoe kwenye magonjwa. Akubariki, akuinulie uso wake, akuatamie, akubariki kutokana na kazi za mikono yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.